Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kwa wananchi kuwa kutokana na malalamiko ambayo yamewasilishwa na baadhi ya wananchi wakilalamika kwamba wametapeliwa fedha zao na kampuni walioieleza kama Kalynda E-commerce, Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai nchini wakishirikiana na taasisi zingine za kiuchunguzi na taasisi za kifedha wameshaanza kulifanyia kazi swala hilo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu wanahabari, pamoja na hatua hizo ambazo zinaendelea kuchukuliwa na Jeshi la Polisi na hizo taasisi nyingine, Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari tena kwa mara nyingine, kwani kama mnavyokumbuka, tahadhari zilishawahi kutolewa tena baada ya kampuni zilizojinasibu kama hizo kwamba zinafanya biashara kama hizo, na waliojiingiza wakafikia mahali wakajikuta wamepoteza fedha zao na mali zao. Tungependa kueleza kwamba kila mmoja atambue kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kote, wapo matapeli ambao kupitia mitandao ya kijamii wanatapeli mamilioni ya fedha kwa maneno ya kuvutia kuwa utapata fedha nyingi katika kipindi kifupi kama utawekeza kiasi fulani cha fedha. Wengine wanajifanya kuuza bidhaa mbalimbali na hata magari. Ndugu wanahabari, jambo la kujiuliza, kama hayo wanayokuvutia.